Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Ndio. Oh.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua na nia ya Roho
Ndio. Aijua na nia ya.
ilivyo.
Kwa hiyo ukiwa mtendakazi katika shamba la Bwana,
If you are a servant of God,
kuna sehemu unastahili umpishe Roho Mtakatifu.
there is a place you're supposed to pass up the Holy Spirit.
Umtambue Roho Mtakatifu
You acknowledge the Holy Spirit.
kama unataka kuvuka salama.
If you want to cross safe, the Bible says, in times of problems, the Spirit prays for us.
Andika anasema wakati wa matatizo Roho anatuombea. Ni nini Mungu anataka kwetu?
Why does what God wants from us is for us to go into the Holy Spirit.
Ni sisi tutulie ndani ya Roho Mtakatifu. Watu wengi wakati wa mapito mengi huwa wanajikwaa kwa mambo mengi.
A lot of people in times of problems, they fall in a lot of things.
Wanaingia huku, wanajaribu huku.
They enter here, they try here.
Unakuta kwa maisha yako kwa kiwango kubwa sana umejiharibia.
You have lost your life in a higher level.
Hakuna adui wa mtu kama wewe mwenyewe.
There is an enemy of a person like you yourself.
Mtu ndio huwa adui wa mtu yeye binafsi.
Somebody can be an enemy of him or herself.
Kutokuwa na subra na uvumilivu kunasababishaga watu wanaangukia kwa mitego mingi ya adui.
Lack of patience and lack of patience, it leads for people to enter in a lot of traps.
Maandiko anasema mwanadamu wa kwanza alishindwa kuvumilia na akaangukia kwa mtego,
The first human being, he was unable to be patient and fell in a trap.
akaangukia kwa tatizo.
He fell in a problem.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus.
Kubali Roho akuongoze.
Accept the Spirit to lead you.
Kubali maisha ndani ya Roho.
Accept life in the Holy Spirit.
Maisha ndani ya Roho ni maisha ya kuongozwa na Roho Mtakatifu.
The life in the Holy Spirit is a life being led by the Holy Spirit.
Kukataa kuona hayo mawimbi,
You want to not see the wind,
ukubwa wa mawimbi hayo, na wewe kuendelea kujenga maisha yako katika Kristo.
the bigger of those clouds, for you to continue building your life in Christ.
Ni rahisi sana shetani kukuondoa katika Kristo
It's very easy for the devil to remove you in Christ through all the shortcomings.
kupitia kwa mapito. Kupitia kwa mapito, wengi waliacha safari,
Through the shortcomings, a lot of people left their journey.
wengi walichoka, lakini kupitia kwa mapito watu wengi waliinuka.
A lot of people felt tired. Through the shortcomings, a lot of people rose up.
Leo hii mapito inatoa wengi kwa Kristo.
Today, the shortcoming removes people from Christ.
Na enzi za Bible, enzi za kina Elia, mapito ilikuwa inawapeleka kwa Mungu zaidi.
In the time of Elijah, the shortcomings took them higher to God.
Elia alipokutana na Yezebeli
When Elijah saw Jezebel,
aliongezeka, alikutana na Mungu, akaongea na ana kwa ana na Mungu.
he saw God and spoke to God.
Kama sio Ahabu kumtatiza, asingekuwa sharp kama vile.
If not for Ahab to trouble him, he could not be sharp.
Ili uweze kufanikiwa,
For you to be successful,
kubali maisha kupigana vita vyako ukiwa ndani ya Roho.
accept to fight your fight in the Spirit.
Usipopigana ukiwa ndani ya Roho, utakosana na watu wengi sana.
If you don't fight while in the Spirit, you'll have misunderstanding with a lot of people.
Utalimbikizia watu wengi matatizo yako.
You blame other people from your problems.
Na sio matatizo hayo, ni msalaba wa kusogesha.
It's a cross to make you go ahead.
Ikiwa nzito sana, unamkabidhi Roho.
If it's heavy, you give it to the Spirit.
Roho ukimkabidhi unajipa furaha, amani, huku ukiona future.
When you give it to the Spirit, you gain joy, peace. What's in your future?
Mwambie Roho Mtakatifu, na hili unasemaje?
Telling the Holy Spirit, and what do you say about this?
Nami nitawapa msaidizi atakayewakumbusha yote.
I'll give you a helper that will make you remember everything.
Mkisahau katika safari, unamuuliza, na hapa nimesahau, nilisahau ya kwamba Mungu alinisaidia, nifanyaje hapa?
When you forget in your journeys, you telling me I've forgotten. I've forgotten God helped me. What should I do?
Anakuambia kama simba na dubu.
He tells you if the lion and all
Roho Mtakatifu ndiye alimkumbusha Daudi,
the Holy Spirit made David to remember, if you had finished those, even this one you'll finish it.
akamwambia kama ulimaliza hao, hata huyu utamaliza. Yeyote aliyesahau matendo ya Mungu
Anyone that forgot the actions of God because of the big of the problem, I make you remember it again.
kwa sababu ya ukubwa wa tatizo, na kukumbusha tena, kama simba na dubu, hata huyu Goliath ataanguka.
If the lion, even the Goliath will fall.
Wewe mtu mwambie kama uliwaweza simba na dubu, mwambie kumbuka bara, kumbuka enzi hizo.
If you enabled all the lions and all the, remember in the village, remember in those times, even now will you be defeated?
Je, sasa utashindwa? Je, utakubali kushindwa sasa?
Will you accept to be defeated?
Afya inayumba, vita vinatokea kwa mwili, unaona kifo, lakini bado Mungu anasema sio wakati wa kifo.
The health is just down. Fights in your bodies. You see death. Still God says, it's not your time of death.
Acha kuona kifo, anza kuniona mimi.
Stop seeing death. Start seeing God.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
I'm the way and the truth of life.
Wakati ndoa imeyumba, Unaanza kuona divorce.
When the marriage You see divorce.
Yesu anakuambia acha kuona divorce hadi kifo kiwatenganishe.
Jesus says you not to see divorce until death destroys you.
Oh, wakati watoto wameshindwa, wacha kuona kurudi nyuma.
The time your children have defeated, stop seeing going backwards.
Inasemekana watakuwa vichwa na wala sio mikia.
They are being said they are going to be the head. They are not going to be the tails.
Anointing ambayo unaibeba wewe mtoto wa Mungu,
The anointing you carry, you as a child of God,
hata kama vita vyako vinakaa kama kichwa,
even if your fights look as if it's the head, you are still the head.
wewe bado ndio kichwa. Wewe sio mkia.
You will not be the tail.
Wewe bado ndio kichwa.
You are still the head.
Bado wewe ndio mkombozi wa familia.
You are still the deliverer of the family.
Ametuma ni muinue mtu ambaye anaona imekwisha.
I've been sent to uplift somebody who has seen it is finished.
Yesu alisema imekwisha.
Jesus said it is finished.
Hiyo hali inaongea ni photocopy.
The situation is a photocopy.
Haijakwisha bado.
It's not yet finished.
Geukia wawili mwambie it is not over yet.
It is not yet over.
Bado hujamalizana na Mungu.
You have not yet finished up with God.
Ayubu akaona amemalizana na Mungu.
Job saw as if he had finished up with God.
Akaona kifo.
He saw death.
Mke wake akamwambia utakufa.
His wife told him, you will die.
Watoto wako wamekufa.
Your child of children have died.
Mali zako zimekufa.
All your fortunes have gone and died.
Watu wakamwacha.
And people left Job.
Lakini maisha ndani ya roho inakuthibitisha katika imani.
But the life in the spirit, it shows you in faith.
Vita huja kumkomaza mtu ndani ya imani.
The fight comes to make somebody to be honorable.
Kama haujawahi pitia vita, na kuandaa kwa jina la Yesu, usiogope.
If you have not gone through fights, I prepare you in the name of Jesus. Don't be afraid.
Maandiko yanasema walipokonka Yeriko waliinuliwa viwango, wakakonka Yordani wakainuliwa viwango, mpaka wakaingia Kanani.
The Bible says, when they came up from Jericho, oh, they were increased in levels. And they conquered Jordan. They were increased in levels till they entered Canaan.
Kwa nini Israeli hawakutoka Misri
Why Israelites? They never came from Egypt till Canaan.
mpaka Kanani? Walipitia Waamaleki, Wajebusi, Wakanani, wakazunguka milima ya Seiri.
They went through the Amalekites, they went through the Jebus, and they went through the Canaanites. They went round the mountains of Seir.
Watu wakafikiria wametupa mbao, wakazunguka tena.
They thought as if they were lost. They went round again.
Maadui wakacheka wakasema anazungukaga tu, huyu ni wa kuzungukaga tu.
The enemy, they laughed, they still out. They are still going round.
Kuna mtu alikuambia wewe ni wa kawaida, lakini endelea kuzunguka.
Somebody told you you are ordinary. Continue going round.
Ukiwa ndani ya roho lazima utapata njia na utatoka ng'ambo ya pili.
While in the spirit, you must get away. You go to the other side.
Ogopa mtu wa rohoni, hata kama yuko ndani ya shimo lazima atatoka tena.
Be afraid of a spiritual person. Even if they are in pits, they are going to come out again.
Haleluya. Wewe unayeniona leo niko shimoni, mimi ni mtu wa rohoni na naongea kuhusu future.
Amen. You see, today I'm in the pit. I'm a spiritual person. I'm speaking about future.
Naona future yangu iko very bright.
I'm seeing my future being bright.
Kataa kujiona vile watu wanakuona.
Deny to see yourself the way people see you.
Kataa kujisema vile watu wanakusema.
Deny to speak about the way people speak about you.
Geukia mtu mwambie kataa kujiona hivyo.
Deny to see yourself the way you are.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa ndani ya shimo, kama uko rohoni, shimo linakupeleka next level,
When you are in the pit, if you are spiritually, the pit will take you to another level.
na kupeleka hatua nyingine,
It will take you to another level.
na kupeleka viwango vingine.
It will take you to other levels.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus.
Jaribu la Yesu
The trial of Jesus,
ilisababisha akafanya miujiza ambayo si ya kawaida.
it led him to do extraordinary miracles.
Usiwe mcheka mwana wa Mungu wala kumsema vibaya akiwa ndani ya jaribu.
They laughed to a child of God, or he talked to a child of God while in their trials.
Kwa maana after exams utaenda kumkopa na atakumbuka leo ulimcheka akiwa ndani ya jaribu.
After all the examinations, you can have a credit over him and remember you loved him while in trials.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus.
Watu wakae na wewe vizuri,
May people stay with you well.
kwa maana utaenda mbali.
You are going far.
Unaenda mbali.
You are going far.
Uchungu huo, kuna shujaa umembeba.
The pain is a warrior you have carried.
Kuna shujaa umembeba.
It's a warrior that you have carried.
Kwa hiyo Mungu anapenda kuinua watu wake.
God loves to uplift his own people.
Maandiko yanasema Paulo verse chapter 9 verse 1 of Romans. Paulo akaongea.
Paul spoke.
Alafu tutamalizia na Timothy ile. Maandiko yanasema
Nasema kweli katika Kristu, sisemi uongo.
ndio.
Dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu.
Dhamira ya Paulo ikabadilika
The conscience of Paul had changed after walking with the Spirit.
baada ya kutembea na Roho. Anachokifanya Mungu
Whatever God does
ukiwa ndani ya vita na uko na Roho,
in the fight and you have the Spirit,
huwa dhamira yako inashinda Mawazo ya mwili.
Your conscience will defeat the thoughts of the body.
Hakuna kitu kibaya kama dhamira ikikushuhudia ndani ya mwili.
There's nothing bad if your conscience will testify in your body.
Dhamira.
The conscience.
Dhamira yako ikishachafuka,
If your conscience is dirtified, you will lose.
unakuwa umepoteza. Na kuombea kwa jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus.
Rudia tena verse 1 inasema,
Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo.
ndio. Sisemi uongo.
Dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu.
Ndio. Ya kwamba nina huzuni nyingi. Ndio.
Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. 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 Na maagano. Ndio. Ndio. Na ahadi zake. Ambao ndio. Ndio. Aha.
Amina.
Ndio.
Si kana kwamba neno la Mungu limetanguka,
Sisemi ya kwamba ahadi za Mungu zimetanguka.
maana hawawi wote Waisraeli walio wa uzao wa Israeli, wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Yani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu,
Ehe. Sio watoto wa mwili walioko watoto wa Mungu.
bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao.
Ndio.
Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja, na Sara atakuwa na mwana.
Ni hili. Ndio. Na Sara atakuwa na mwana.
Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu.
Si wala si hivyo tu. Lakini Rebeka naye ndio, naye ni Isaka baba yetu.
Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo,
Kwa maana ndio, ndio, ehe, si kwa sababu ya matendo,
bali kwa sababu ya nia aitaye.
kwa nia yake aitaye.
Aliwaambia hivi, mkubwa atamtumikia mdogo.
Aliwaambia hivyo. Amen. Umechaguliwa na Mungu kwa kusudi lake.
You have been chosen by God by his purpose.
Mtu wa rohoni haishi kwa kufurahisha tu watu.
A spiritual person, you don't live to please people.
Uvae vizuri watu waone umeokoka.
You wear good people to see you are a believer.
Uongee vizuri watu wakupende.
You speak well for people to love you.
Vae nguo refu watu waone umeokoka.
You wear long clothes for people to see you are saved.
Umechaguliwa na Mungu, umechaguliwa.
You have been chosen by God.
Hata ukiwa umelala,
No matter even if you have slept, the Spirit still works.
Roho anafanya kazi bado. Sio lazima uwe na mipambano.
It's not a must to have all this struggle.
Kuna watu wanavuta mambo ya rohoni kama na kamba
People are just picking spiritual things as rope and rope with their own strength.
kwa nguvu zao zote, lakini waliochaguliwa na Mungu, maandiko anasema wako tumboni bado na kiongozi ameshachaguliwa.
Those who are chosen by God, the Bible says they are still in their womb, and the leader is already chosen.
Huyo anatoka anambia rudi kwanza nitoke.
The enemy says, just go, I must pass.
Huyo anaenda kuchukua baraka, huyo mwingine anachukua.
The other one takes a blessing, the one takes it.
I decree and declare, Roho wa Mungu akuchague na kuongoza.
Natabiri kwenu, may the Spirit of God choose you and lead you.
Hakuna kitu kizuri kama kuongozwa na Roho.
There is nothing good like being led by the Spirit.
Unachukuaga nafasi ambazo hata hujawahi ona, hujawahi ziota,
You take positions that you have never dreamt, you have never needed.
hujawahi zidhania. Na kuombea kwa jina la Yesu, uwe mtoto wa ahadi wa Roho Mtakatifu.
I pray for you in the name of Jesus, for you to become the child of the promise of the Holy Spirit.
Hata kwa mapito hayo, tambua kuwa mtu wa rohoni
Even by those flogging, you become a person of spirit that denied sin,
aliyekataa dhambi, anayechuchumalia mede ya adhabu,
that stay in front of the sea, deny the things of this world, hoping in God, even in all the setbacks.
aliyekataa mambo ya dunia hii na anatumainia Mungu hata kwa mapito. Ukitangaza wokovu,
When you announce salvation, you have announced fights.
huo umetangaza vita. Mungu akushangaze.
May God amaze you.
Mungu akupe kutokea ng'ambo ya pili vizuri.
May God give you to go to the other side.
Na ninakuombea kwa jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus.
Do you know wewe ni seed?
Do you know you are a seed?
Na ili maharage itoke kwa mchanga
For the beans to come out from the soil, it must be laid.
lazima ichomeke. Kisha chomeka ikioza,
When it has been laid and it is rotten, it stays as if it has finished, It's going to uproot.
kanakaa kama kameisha, kumbe ndio inachipuka. Unaanza kuona imechipuka.
It grows.
Na kuombea uchipuke.
I pray for you to grow.
Na kuombea utachipuka.
I pray for you to grow.
Mwezi wa freedom ambao ni mwezi wetu wa 8, kwa wafanyabiashara wote wa Mombasa, lazima utachipuka.
In the month of freedom, it's our 8th month. To all the merchants in Mombasa, you are going to grow.
Wanandoa watachipuka.
It's going to grow.
Wafanyikazi watachipuka.
All the business people are going to grow.
Unakaa kama unaishia mchangani, lakini kwa harufu ya maji.
You see as if you're going to finish on the soil by the smell of water.
On Monday tulisema Kenya vita vimeisha.
In Kenya, with Monday, we say the fights are over.
Na kweli tumeona leo jana mambo yakitendeka.
We saw yesterday, today things were done.
Tulisema unga inashuka by force
The fly is going to decrease in price of the Holy Spirit.
ya Roho Mtakatifu, lakini sio kwa force ya vitu vingine.
Not in the force of anything else.
Tuanza kuona maisha mazuri
You see life being good
kwa sababu Yesu ameshamaliza kazi.
because Jesus has finished the work.
Tulipokuwa tunapitia kwa moto,
As we are going through the fires, a lot of people had rested.
kuna watu walitulia na kuna watu walilia.
Even others had cried.
Kila moto
Every fire, it has its end.
una mwisho wake. Baada ya mwaka mmoja, landlords wao wameinuka katikati yetu.
After 1 year, may land will surprise in between us.
Baada ya 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, landladies and landlords wawe wameinuka katikati yetu.
After 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, all the landladies and landlords, may they be uplifted in between us.
Naongea na mtu ambaye hana hiyo ndoto, lakini imetokea kwa jina la Yesu.
The dream has come in the name of Jesus.
Within a short period of time,
Kwa muda mchache tu, those who don't have jobs, may God be seen in you.
wewe usiye na kazi, Mungu akuonekanie. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Always just be a place in God and in the enable of the Holy Spirit.
na katika uwezo wa nguvu zake. Ana uwezo Roho Mtakatifu.
Our Holy Spirit is able,
Kwa maana kushindana kwetu,
because our own fights, the fights you are undergoing,
vita unavyovipitia, najua kuna wachawi
I know they are witches.
na tumewaweka chini ya miguu.
We have kept them under our feet.
Kuna watu wengi wanapambana na wewe,
A lot of people are dealing with you.
lakini vita vingi vinafanyika rohoni.
A lot of fights are being done spiritually.
Chawi ni mtu kama wewe
A witch is somebody like you
anayetumia ulimwengu wake wa kiroho vizuri.
that uses his own spiritual realm well.
That means Mkristo akitumia ulimwengu wake vizuri,
Inamaanisha, when a Christian uses his spiritual realm well, you won't speak with that one.
hataongea na huyu. Ni nani ashawaiona ibada ya wachawi
Who has ever seen the service of witches?
wakisema fulani fire?
Saying somebody fire, they don't even speak.
Hata hawaongeagi. Akikuangalia hivi
When they look at you in eye to eye, you have a swollen stomach.
tumbo inafura. Kwa nini hawashout?
Why don't they shout?
Na wewe sauti imeenda.
And your voice is gone.
Na ni pepo moja fire.
It's one demon.
Oh, na ni labda ni paka tu alikuwa anapita zake anaenda.
And maybe so it was a cat just passing.
Nywele zinasimama.
All the hair just stand up.
Asimami nywele.
His hair cannot stand up.
Analala tu.
They just sleep.
Amelala hapo, lakini kwa sababu anajua ulimwengu wa roho,
They sleep because they know their spiritual realm.
akifunga macho anakuona.
When they shut their eyes, they see you.
Ukianza kufunga macho na kumuona Mungu,
When you shut your eyes and see God, and see God, and see the ableness of God, He is going to come down.
na kumuona Mungu, na kuona uwezo wa Mungu, lazima atashuka. Ukijiconnect vizuri na Mungu, lazima atashuka.
When you connect yourself well with God, He will come down.
Kama wao wanajiconnect na miungu yao, wanashuka.
If they connect with their God and they come, it's your time to use your spiritual realm well.
Ni wakati wako kutumia ulimwengu wako wa roho vizuri. Acha vita vya kimwili, acha kupambana kimwili, acha kuwaza kimwili, acha kuogopa kimwili, acha kusikiliza mwili, hisia za kimwili, dhamiri za kimwili.
Stop having fights bodily. Stop dealing bodily. Stop thinking bodily. Stop being afraid bodily. Stop listening to the body, the feelings of the body, conscience of the body.
Mungu akupe dhamiri za kiroho, uanze kuona uwezo wa malaika.
God give you the conscience spiritually to see the abundance of angels.
Ukifunga macho hivi, unaweza tuma malaika bank na uambie I need money,
When you close your eyes, you can send angels back. Na umwambie unataka fedha, and they go,
wanaenda, kwa maana umekuwa na uzoefu na wao.
because you are used with the angels.
Inua mkono wako kuume, sema nataka connection
I want a connection with you, Holy Spirit.
nawe Roho Mtakatifu. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho.
Mimi nataka ushirika nawe,
Ushirika na Roho.
Connection with the Holy Spirit.
Hautaomba, utataka tu na inatendeka.
You won't pray, you'll want and it will be done.
Napenda kukaa na Roho Mtakatifu.
I love to stay with the Holy Spirit.
Hautakuwa na pressure ukiwa na Roho Mtakatifu,
You won't have IBP while having the Holy Spirit.
kwa sababu utakuwa na amani.
You'll have peace.
Kazi yako tu ni communicate
Your work is to communicate with the Holy Spirit.
na Roho Mtakatifu. How do we communicate with the Holy Spirit?
Tunawezaje kuongea na Roho Mtakatifu?
Ili aanze kutenda kwa haraka mambo yetu.
For him to do things in a hurry.
Tutaendelea kuanzia kesho.
We'll continue from tomorrow.
Nitakuonesha siri za wewe ukikaa hapa unaweza onana na malaika.
I'll show you secrets. When you sit, you can see the angels.
Ukiwa hapa tu unaweza kaa ukaanza kusafiri
When you are in here, you can just sit and start to travel.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Na kuombea ushindi.
I pray victory for you.
Kataa kurudi mwilini.
Deny to go in body forms.
Kuna mtu anasikiliza vizuri,
People listen to me clearly.
lakini kutoka hapa mpaka nyumbani
But from here till home, you go back to the flesh.
anarudi tena mwilini. Vita vijapoinuka,
When fights arose, my heart won't be afraid.
moyo wangu hautaogopa. Jeshi lijapojipanga kupigana nami,
When the army stands to fight with me, my heart won't be afraid.
oh, moyo wangu hautaogopa. Wakinizunguka wazile nyama zangu,
When they are around to eat my flesh, my heart will never be afraid.
moyo wangu hautaogopa. Vita vyangu ni vya kiroho.
My fights are spiritually.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Anza kujitamkia ushindi.
Start to utter victory.
Anza kujiombea rehema kwa kuogopa na kuwaza
Start to pray mercies over the thoughts you had.
yale mawazo uliyoyawaza wiki hii.
The thoughts you had for the whole of this week.
Mwambie Mungu, na shift back to kwa rohoni.
Tell God, I'm shifting back spiritually.
Narudi rohoni.
I'm going back spiritually.
Hebu anza kunena na ndimi za upako.
Start to utter with tongues of anointing.
Anza kunena na ndimi za rohoni.
Utter with tongues spiritually.
Mwambie Mungu, niliona haiwezekani.
Tell God, I saw it was impossible.
Niliona kama naonewa.
I saw as if there was just on me.
Kumbe ilikuwa ni kazi yako inaendelea ndani yangu.
It was your work going in me.
Kazi njema ulianzisha ndani yangu,
The good work you started in me, I know you are going to complete it.
ninajua utakamilisha. Nilifikiria umenisahau, kumbe ni kazi njema umeanzisha.
I thought you had forgotten me. It's a good work which you have started.
Father, jaa ndani yangu.
Baba, be filled in me.
Anza kujiombea, anza kujiombea nguvu ya kushinda hizo hali.
Pray yourself the power to defeat everything.
Anza kuiongelesha hiyo hali, iambie nimekushinda kwa jina la Yesu.
Speak to the situation till it was defeated.
Nimekuweza kwa jina la Yesu.
I've been able to the name of Jesus.
Kama ni umaskini, mimi ni tajiri kwa jina la Yesu.
I'm rich in the name of Jesus.
Kama ni ugonjwa, mimi ni mshindi kwa jina la Yesu.
If you are sick, say you are in the name of Jesus.
Oh, anza kutabiri, anza kutamka kwa dakika 5 hizo. Anza kutamka ushindi, anza kuiongelesha hiyo hali. Iongeleshe, itaje kwa, iite kwa majina. Iongeleshe, uiambie kile ambacho Mungu amekuongelesha. Anza kuiongelesha hiyo hali. Anza kuiongelesha, ongea nayo kwa kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na malaika zake. Anza kuongea na hiyo hali. Anza kuongea na hiyo hali. Mwambie malaika, ulimtokea Daniel, mbona mimi hujawahi nitokea? Naomba sasa uanze kunitokea. Najiconnect na neema na nguvu ya malaika na huduma ya malaika. Najiconnect na hiyo roho ya malaika. Hebu endelea kuomba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, omba, bila tu vyombo, bila vyombo, bila vyombo, bila vyombo hizo. Yes, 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 yes. Omba, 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 omba. Hebu ongea, hebu ongea, hebu ongea, hebu ongea, hebu ongea. Ongea tena Bwana, hebu ongea tena Bwana, ongea tena Bwana. Ongea tena Bwana, ongea tena Bwana, ongea tena Bwana, ongea tena Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rima kosha la kweniandelebezo railizo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, amani yako, furaha yako, kibali chako, neema yako ikanibebe msimu huu kwa jina la Yesu. Mwezi huu wa 8 ninamkabidhi Roho Mtakatifu nafsi, mwili na roho yangu, mahitaji yangu yote akayabebe. Endelea kuongea, ongea tuna Roho. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, reign now. Reign, Holy Spirit, reign. Tawala Roho Mtakatifu, tawala, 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 tawala. Yes, mwambie Mungu akudhibitishe ndani ya Roho Mtakatifu. Endelea kunena na Bwana, endelea kunena na Bwana. Roho Mtakatifu ni moto, mwambie akujae na moto.
In the mighty name of Jesus Christ we pray and we believe. Sema amen. Hallelujah. Are you blessed? Geukia watu watatu waambie wewe ni wa rohoni. Geukia waambie mimi ni wa rohoni. Kama amekuambia hivyo jua yeye ni wa juu. Yeye ni wa juu. Amen. Niko hapa kulea wana ambao siku zijazo, amen, watashangaza Mombasa hii. Watashangaza dunia hii. Fearless army. Wanajeshi wasio na hofu yoyote. Amen. Mbingu isupply baraka zake kwako. Ukishaokoka, do you know wewe ni mtoto wa Mungu? Kesho nitakufundisha siri ambayo hujawahi jua kuhusiana na wokovu wako. Amen. Wewe sio slave, wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe sio mtoto wa nje, wewe ni mtoto wa Mungu. Inua mkono wako wako umesema kwa jina la Yesu, vita hivi ninaenda kuvishinda. Bwana Yesu, wewe uliyefupisha vita vya Daudi ukampa ushindi mara moja. Mungu Baba, hata kama ni vikubwa namna gani, nipe ushindi mara moja. Nipe ushindi mara moja. Nipe ushindi mara moja. Vita vyangu ninakuomba Bwana Yesu visichukue muda mrefu, nipe ushindi mara moja. Kwa kila awamu ya vita nipe kushinda, nipe kushinda kwa jina la Yesu. Jipigie makofi shujaa. Emmanuel, shujaa wa Yesu. Hauna kazi, unapata kazi by faith. Tumesikia testimonies za Sunday za ajabu sana. Ni kwa sababu ya mashujaa wa imani. Wewe ambao huwezi, sema ninaweza. Wewe ambaye hauna, sema niko nayo tele. Wewe ambaye ni mdhaifu, and let the weak say, na mtu mdhaifu aseme nina nguvu. Kataa kuonesha watu machozi yako. Kuna mtu ana kitambara cha kupanguza isipokuwa Roho Mtakatifu. Analia Aba, Aba kwa niaba yetu. Hallelujah. Kwa wakati tunaenda kumbariki Mungu, tunaenda kumbariki Mungu, alafu kisha niweze kuhudumia watu wawili watatu, kisha tuweze kuondoka na kwenda kwa baraka zetu. Tupewe tenzi ya makofi. Wale ambao wana tithe zao na sacrifice zao, naomba wafike mbele, na kama hujapata bahasha on Sunday, bahasha ziko, unaenda kubarikiwa. Tembea tu njoo mbele na Mungu anaenda kubariki. Inua sadaka yako juu tunapoenda kumbariki Mungu. Jiandae kwa moyo, kwa nafsi yako na kwa roho yako unapoenda kumbariki Mungu. Tunatamani kuwa tunarusha vipindi vyetu saa 2:30, lakini kwa sababu ya hali halisi inaendelea tuna negotiate na wao, tunataka tubadilishiwe masaa yetu ili tuweze kupata muda mzuri. Amen. Mungependa mrushiwe vipindi saa ngapi? Just sema pale ulipo saa ngapi? Naam. Saa 3:30. Daktari saa 3:30 amesema. Mwingine wa saa 3:30 ipunga mkono. Wengine watakuwa wameshalala kitambo. Dokta, saa 2, wa saa 2. Aha. Mwingine mwenye wa saa tofauti. Dokta, unajikuna ama unainua mkono? Ehe. Saa 5, saa 4, saa 2, saa 1. Kuna saa 2 na saa 3:30. Saa 3:30, wanaosema saa 3:30. Saa 3:30 ni sawa? Saa 3:30. Sawa. Cha tuende tuone kama tutapata neema hiyo. Amen. Kwa wakati huu Funika macho yako tuombe sadaka. Baba, asante kwa neema yako. Roho aliyetupatia hii tunamjua ni roho wa utele, roho ya multiplication, na hatuna shaka ya kwamba tunaenda kubarikiwa tukikutolea. Mungu, kila mkono unaonyoshwa kukutolea, inua maisha yake katika jina la Yesu. Amani, uzima na utele in Jesus mighty name. Nimetakasa sadaka hizi, nimeziweka wakfu kwa ajili ya kazi yako. Amen. Amen. Wewe ambao uko na tithe yako, njoo mbele, chukua bahasha yako. Tithe ziko upande huu. Partners wetu wa kila mwezi wa TV tuko upande huu, na sacrifice ziko upande huu, and God will bless you. Amen. Tupe tenzi ya makofi. Nionapo.
Kama shwari, amani.